Hapa anasema binti yake alikaa kwa muda wa miaka 7 bila kuolewa.
Bila kuolewa.
Miaka 7 mtume.
Aha.
Lakini yeye akaandika maombi 12 na sasa hivi binti yake tayari amefunga ndoa.
Hiyo ni picha ya ndoa.
Ndio mtume.
Uliandika?
Mimi ndio yule matelefoni yule kuga navuta bangi na kunywa pombe kipindi kile papa matelefoni.
Ndio wewe.
Kwa hiyo sasa hivi ndio
Wewe ndio ulikuwa papa matelefoni.
kipindi kile shaka toa shuhuda kule. Kwa hiyo sasa hizi naona hata nang'aa kidogo.
Sasa hivi ni papa nini?
Sasa hizi yani nimekuwa vizuri.
Ulikuwa unavuta bangi
Nivuta bangi toka na miaka 19, toka niko Mpanda navuta bangi.
baada ya upako
Sasa hizi mambo safi. Toka mwaka hiyo 2022 nilianza kufuatilia kwenye na nikomba familia nikafunguliwa kwa sababu kipindi kile mke wangu kafariki 2016, nikabaki tu ndio pombe tu kwa kwenda mbele, nikapata hela mimi ni baa tu.
ni pombe tu. Baa.
Kingia baa wape wote baa.
Ukiingia baa unasema wape wote.
Na milioni hata dakika, yani nusu saa tu, saa moja imeisha hela.
Sasa
Nikafukuzwa na kazi, nikabaki tu na mambo yangu tu ya hapa na pale, na nategemea watoto wangu hawa.
hivi nini kimetokea?
Sasa hizi unaona mheshimiwa anang'aa, mambo safi sasa hizi. Upako kwa Mwamposa huu sasa hizi.
Njoo. Njoo hapa.